Karibu sana.
Asante kabisa kabisa kabisa. Tunamtukuza Mungu sana kwa namna ambavyo anaendelea kutubariki na kila hatua ya maisha yetu tunasema hata sasa Bwana ametusaidia, maana kila hatua ya maisha ya mwanadamu ni Mungu.
Kabisa.
Kuna mengi tunakutana nayo, kuna mengi tunapitia, kuna mengi yanayotusonga katika kila hatua.
Mm.
Pasipo Mungu hatuwezi. Hata yule anayesema hana dini au hana mahali anaabudu au hana imani, bado hata yeye hatua yake inaongozwa na Mungu, maana kuanzia kuumbwa kwake, kuishi kwake na kuendelea kwake ni Mungu.
Mm. Mm.
Amina. Liko jambo ambalo Mungu amekukusudia katika siku ya leo, na kiko kiwango cha imani ambacho Mungu anaenda kuongeza ndani yako au kinaenda kupandishwa ndani yako kwa sababu ya lile neno ambalo Bwana anaenda kuachilia katikati ya maisha yako litakalokwenda kukusogeza. Lakini zaidi sana atukuzwe Mungu kwa sababu ya pumzi na kwa sababu ya baraka na neema ambazo anaendelea kutupatia siku kwa siku. Kwa hiyo nipe muda wako majira haya, zaidi sana utayari wa moyo wako na namna ambavyo ungependa kutamani kuona Mungu anakwenda kuhudumia maisha yako. Maandiko matakatifu yanasema katika Mithali ile 16 mstari ule wa pili, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Kwa hiyo katika majira haya na wakati huu nikueleze tu kwamba Mungu yuko hapa, Mungu yuko mahali pale ulipo. Roho wa Bwana yuko kwa ajili yetu. Na Bwana ametujaza mafuta asubuhi ya leo, ameachilia neema, ameachilia kibali, ameachilia nguvu, ameachilia wingu la uwepo wake, ameachilia malaika zake watakatifu. Musa alimwambia Bwana, uwepo wako uende pamoja nasi. Na Bwana akamwambia Musa katika ile Kutoka 33 mstari ule wa 14 akasema, uso wangu utakwenda pamoja nanyi, nami nitakupeni raha. Mungu amenipa neema hii niseme nawe kwamba kumjua Mungu na kumwamini ndicho chanzo pekee cha mema na baraka kwenye maisha yako. Kumjua Mungu na kumwamini ndicho chanzo pekee cha mema na baraka kwenye maisha yako, kiroho na kimwili.
Eh, mtumishi, hapo hiyo umeongea kitu masikio yanawasha.
Naposema na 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 karibu.
Kumjua Mungu.
Kumjua Mungu ndicho chanzo, kumjua na kumwamini ndicho chanzo pekee cha mema na baraka kwenye maisha.
Mm. Mm. Eh. Waingereza wanasema vice versa is true. Kwa maana yake kinyume chake usipomjua ni mwanzo wa mahangaiko.
Yes. Na ndiko tutakapozungumza zaidi leo kwamba leo dunia inahangaika. Wasikilizaji ambao hata saizi wanatusikiliza wako ambao wanapitia mateso kiroho na kimwili, wametengwa na ahadi na baraka za Mungu, wanaishi maisha yasiyostahili, wanaishi maisha ya mateso na majuto, na wengine wanapita kwenye laana. Ni kwa sababu ya kuto kumjua Mungu au kuto kujua ni njia gani sahihi ya kuifuata.
Okay.
Ndiyo.
Yeah. Aisee, natamani kukutana nayo hayo ya mbele hayo.
Karibu sana, na ndio sababu tuko hapa, na niwaambie tu wasikilizaji wawe tayari kupokea, na Mungu yuko hapa kwa ajili ya kuwapatia kile ambacho Mungu amekiandaa leo, kwa sababu tunakwenda kufungua mioyo ya watu kwa upya, tunakwenda kuachilia majibu mapya kwenye maisha ya mtu ambaye ndani yake amekuwa na maswali, ndani yake amekuwa na mzigo, ndani yake amekuwa na maombi, ndani yake amekuwa na mambo ambayo akimshirikisha Mungu, na wengine wamepoteza tumaini, hawana mtu wa kumwambia mambo yao, hawana majibu.
Sawa.
Leo nataka niwaambie kwamba jibu ni moja: mjue Mungu, muamini yeye pekee ndiye chanzo cha mema na baraka. Yesu amesema katika kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 17 mstari wa 3, akasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa kweli na wa pekee, na Yesu Kristo uliompeleka. Hiyo ndio njia pekee. Unaweza ukaenda kwa waganga wa kienyeji, unaweza ukaenda kwenye mizimu, unaweza kwenda kwa malkia wa bahari, unaweza ukaenda kwenye madhabahu nyingine yoyote kinyume na Mungu, lakini hizo njia zote mwisho wake ni mateso, mwisho wake ni majuto, mwisho wake ni machungu na maumivu, na zina ukomo na zina laana. Na ningependa tusome kitabu cha Yeremia sura ya 17. Yeremia sura ya 17 ndiko paliko na ujumbe mkubwa, kama ndugu mtangazaji ulivyosema, ungependa kusikia au kujua hii habari imekaa namna gani, kwamba kumjua Mungu na kumwamini ndicho chanzo cha mema.
Mm.
Labda ningetoa tafsiri, kujua ni kufahamu kwamba umehangaika, umetafuta, umejaribu kuwa na maswali mengi. Usipojua hauwezi kuwa na majibu. Usipojua hauwezi kuwa na utulivu ndani ya moyo wako, utakuwa na mahangaiko. Lakini jambo la pili anasema na kumwamini.
Kwa nini na kumwamini? Unaweza ukakijua kitu lakini usikiamini. Unaweza ukamjua Mungu lakini usimwamini. Ni kama tu vile, ndugu mtangazaji, najua unajua kwamba ziko madhabahu za miungu. Najua unafahamu kwamba ziko madhabahu za bahari. Najua unajua iko miungu mbalimbali. Kwanza yote unaiamini. Naamini wewe pia unamwamini Mungu aliye hai peke yake. Kwa nini? Kwa sababu umeamini yeye ndiye jibu pekee la maisha yako na ndiye anayekupa baraka, ndiye aliyekufanya hata leo tunakuita mtumishi wa Mungu, mchungaji wa Site FM, na sauti yako inasikilikana na watu wanabarikiwa, na dada yangu pale ni Mungu amewatengeneza, na ndiye Mungu ninatamani kumpeleka kwenye maisha ya watu wakazi wa Namtumbo na maeneo mbalimbali ambao wanatusikia, kwamba leo tunatamani kumzungumza huyu Mungu kwenye familia za watu, kwenye nyumba za watu, kwenye kazi za watu, kwenye uchumi wa watu, kwenye elimu za watu.
Amen. Mhm. Mm. Mhm. Amen.
Lakini tunataka kumzungumza huyu Mungu kwenye nchi yetu ya Tanzania. Tunataka kumzungumza huyu Mungu kwenye mkoa wetu wa Ruvuma. Tunahitaji kumzungumza huyu Mungu kwenye wilaya yetu ya Namtumbo. Haijalishi kuna miungu mingapi inayotawala, tunataka tuwaambie watu, tunataka tuliambie taifa, tunataka tuwaambie ulimwengu, pamoja na yote wanayoyajua, kumjua Mungu wa kweli aliye hai na Yesu Kristo aliyetumwa na Mungu ndiyo njia pekee ya uzima.
Mm. Mm.
Biblia inasema katika ile Yohana 14, Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Yohana 14:6, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Kwa hiyo unapomjua Mungu lazima pia umjue Kristo, umwamini. Kwa hiyo nisome pamoja na watakatifu wa Mungu katika kitabu cha Yeremia 17, Yeremia 17 mstari wa 5, Bwana asema hivi: Amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Mungu.
Mm.
Maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani, mahali palipo na ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Mstari wa 7 anasema, amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, amfanyaye Bwana ni tumaini lake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nadhani ndugu mtangazaji, hapo unaweza kusikia kile kitu ulichoniuliza kule mwanzo, kwamba ungetamani kujua kinyume cha kumjua Mungu na kumwamini ni chanzo cha baraka. Maana yake mtu asiyemwamini amelaaniwa, na maandiko matakatifu yanasema wazi kwamba amelaaniwa mtu yule amtegemea nani? Mwanadamu. Leo tukisema tufanye tafiti, familia za watu wengi wamehangaika na hatimaye wakaangukia kwenye mikono ya miungu, kwenye mikono ya watu ambao wameitwa waganga na washirikina na waabudu mizimu. Kwa nini? Kwa sababu walipoteza tumaini, hawakuwa na njia, hawakuwa na majibu. Na kwa kufanya hivyo, kwa mujibu wa Biblia anasema amelaaniwa, hataona mema yatakapotokea. Leo familia ziko zina mateso. Wako watu wa Mungu leo wamelaaniwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndani yao wamemwacha Mungu wa kweli, wameacha njia ya kweli ya Mungu. Lakini Biblia inasema amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, ambaye ndani yake Bwana ni kinga yake. Nilibarikiwa sana na ule utangulizi ambao ndugu mmekuwa mkihubiri hapa kwamba kwenye maisha yetu tunayoishi, ukimwamini Mungu, ukimjua Mungu na kumwamini, na ukaandika mambo muhimu ambayo ungetamani kuona Mungu anafanya kwenye maisha yako, ungetamani kuona Mungu anaenda pamoja na wewe kwenye maisha yako, hata kama ingelikuwa kuna mambo yamechelewa, nataka nikuambie Mungu hajawahi kunyamaza. Mungu anamwambia Yeremia katika Yeremia sura ya kwanza mstari wa 11, mimi Bwana ninalitazama neno langu ili nipate kulitimiliza. Lakini ukija kwenye Habakuki 2 anasema iandike hiyo njozi. Watu wengi leo wana njozi, wana maono, lakini hawajaandika. Na kuto kuandika maono ulio nayo ni kosa kubwa kwenye maisha kwa mtu mwenye imani. Sasa anasema iandike hiyo njozi, kwa sababu hiyo njozi ni kwa wakati wake na itatimia, ijapokawia ingojee, lakini ni lazima itafanya nini? Itatimia. Kwa hiyo haijalishi Mungu amejibu kwa wakati ulioutaka au hajajibu kwa wakati ulioutaka. Kuna mambo Mungu hufanya kwa majira tunayoyataka na kuna mambo Mungu hufanya kwa majira yaliyoamriwa na yeye.
Mtumishi, hapo kuna jambo kidogo.
Karibu.
Unasema kwamba kwenye swala zima la kufanikiwa au kwenye swala la mambo kwenda vizuri, ni vizuri ukamfahamu Mungu.
Ndio. Kabisa. Yeah.
Hapo labda ungetusaidia kwamba unamaanisha nini, kwa sababu kuna watu kwenye maisha ya kila siku au kwenye jamii zetu wapo wamefanikiwa, lakini ukiangalia yeye sio mtu wa kanisani, sio mtu wa kwenda let's say kwenye nyumba yote ya ibada, lakini maisha yake ni mazuri, maisha yake yanaenda kama watoto, ana uwezo wa kuwamudu kuwasomesha, ana uwezo wa kupata chochote kwa wakati wowote ambao anahitaji.
Ndio. Ndio. Ndio.
Labda hapa unatuwekaje sawa unavyosema kwamba tukimfahamu Mungu mambo yanakaa vizuri kwenye eneo gani labda?
Naam. Yes. Amen, amen. Swali zuri sana na la baraka sana, na hili lina A na B kwa maana hizi mbili, kwamba kuna watu wamefanikiwa leo kwa sababu ya mambo yao wenyewe, lakini nataka nikwambie hata yule kule mwanzo nilisema, hata yule asiyekuwa na nyumba ya ibada, hata yule asiyesali, bado pia Mungu ni tumaini lake na Mungu anahusika kwenye maisha yake. Labda niende kwenye kujibu swali vyema. Umesema nini kinachoweza kusababisha kwenye mafanikio? Kuna mambo makuu mawili. Hakuna mafanikio yasiyokuwa na Mungu. Hakuna mafanikio yasiyokuwa na Mungu. Leo mimi na wewe tunaitwa Wakristo kwa sababu tumeamua kumpambanua wazi Mungu tunayemwamini katika maisha ya watu, katika maisha yetu. Lakini kuna watu leo wanaishi hawajampambanua Mungu wao wanayemwamini na kumwabudu. Na ndio maana leo kuna miungu inaabudiwa na kuna miungu watu wanaishi nayo kwenye nyumba zao, ni miungu migeni ambayo kwa mujibu wa Biblia ndio hii tunasema amelaaniwa mtu wa namna hiyo. Na mtu yeyote asiyemcha Mungu wa kweli, huyu tunayemhubiri katika injili hii, mafanikio yake yana vigezo au yana masharti. Lakini pili, mtu yeyote aliyemwamini Mungu, Biblia inasema lazima afanye kazi. Lazima ufanye kazi. Kwa mfano leo, ndugu mtangazaji, hii pia ni kazi ya mikono yako ambayo Mungu amekupa neema. Ukisoma kitabu ukisoma Biblia takatifu iliyoandikwa, sikuliandika hapa mapema, ningelijua swali kama hili lipo ningeliandika, lakini Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini?
Maarifa.
Maarifa. Maarifa maana yake nini? Maarifa ni uwezo wa kufahamu mambo, uwezo wa kutumia fursa na akili uliopewa na nani? Na Mungu. Mimi leo ni mchungaji, ili maisha yangu ya uchungaji yawe baraka, lazima niwe na maarifa ya ufahamu kwanza wa kufanya kazi kwa bidii, lakini pili, kutumika kwa uaminifu, na tatu, lazima nimche Mungu. Leo tuna watu wanamcha Mungu na tunafanya maombi mengi, mifungo mingi, lakini hawafanyi kazi. Huwezi kubarikiwa.
Ni Hosea hiyo 4:6.
Hosea 4:6. Asante sana ndugu mtangazaji. Hosea 4:6 anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Leo ukiwa unahubiri Injili na unafanya maombi, umejifungia chumbani kwako, umekaa nyumbani, unaenda kijiweni, unazurura, jioni unarudi unasema tena Mungu nibariki. Mungu anakubariki kwenye lipi?
Hamna.
Biblia inasema nitabariki kazi ya mikono yako.
Mikono yako.
Na ukisoma kitabu cha Mithali ile 13 anasema kuanzia mstari wa kwanza anasema mtu atakula mema kwa matunda ya kinywa chake. Kwa hiyo kinywa kitabariki, lakini mikono itaenda kufanya kazi, na utakapofanya kazi Mungu ataibariki kazi ya mikono yako. Lakini asili ya baraka ni Mungu. Kwa hiyo lazima umjue yule ambaye hamchi Mungu. Mimi nasema hakuna mwanadamu asiyemcha Mungu. Ni tuseme mwanadamu asiye na Mungu hayupo. Leo hata ukienda kwenye familia ya watu ambao tunawaita wapagani, mimi nasema wale sio wapagani, na wao wana madhabahu ya kwao wanaoiabudu. Na ndio maana leo ukienda kwa mtu asiye wa kiroho, yani asiye mwenye kutembea kwenye nafasi ya kumcha Mungu kwa uaminifu, ndani yake utakuta na madhabahu za hirizi, utakuta na madhabahu amechimbia kwenye nyumba yake, na hizo ndo zinamtesa. Na hata ukienda kwa hao waliofanikiwa na tuwaoni kwenye nyumba za ibada, nyuma yake wana miungu ambayo mafanikio yao bado yako na shida, yana masharti ambayo wanaishi wanayafuata. Na kwa hiyo baraka pekee na uzima pekee ni kumjua Mungu wa kweli. Na ndio jambo ambalo niwaambie leo, tabu yake yeye anayenisikiliza, tabu yako msikilizaji, maswali ya majibu yako na kila namna ya mambo ambayo ungetamani kuona yanaenda sawasawa. Yesu ameshasema uzima wa milele ndio huu. Na hili jambo pia, ndugu watangazaji, ni kwamba lina mara mbili. Watu wanapozungumza uzima wa milele wanachanganya sana maana. Wengine wanadhani uzima wa milele ni kitu pekee cha kumwamini Kristo, kuishi maisha ya ibada na hatimaye kwenda mbinguni. Uzima wa milele anaozungumzia Yesu hapa ni wa baraka za rohoni na baraka za mwilini. Ukisoma Yohana sura ya 10 mstari wa 10 anasema mwivi amekuja ili achinje, auwe na kuharibu, lakini Yesu anasema amekuja ili watu wake wawe na uzima na amani. Amekuja kuua nini? Amekuja kuharibu nini? Amekuja kuangamiza kitu gani? Kwa hiyo tunapoelekea mwishoni, nisome kitabu hiki cha Ayubu 22 mstari wa 21. Ayubu 22 mstari wa 21. Maandiko yanasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Uyapokee tafadhali mafunzo yatokayo kinywani mwake, na maneno yake uyaweke moyoni mwako.
Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Familia leo ili mpokee baraka ya mema, lazima kumjua Mungu, lazima uwe na amani. Huwezi kuwa na amani usipomjua Mungu, na ukishapokea amani, anasema ndipo milango ya mambo mema. Leo ndugu, kama tusingekuwa na amani tusingekaa hapa, na hii amani tulionayo hapa ni kwa sababu ya mkono wa Bwana.
Kabisa.
Leo familia isipokuwa na amani haiwezi kuwa na maendeleo, hawawezi kuendelea pamoja. Leo ndoa za watu zisipokuwa na amani hakuna maendeleo kwenye ndoa. Leo familia isipokuwa na amani, watoto hawawezi kwenda shule, watoto hawawezi kuhudumia. Tanzania tusipokuwa na amani hatuwezi kukaa tukaenda makazini tukafanya biashara tukafanya kazi. Kwa hiyo msingi wa mambo mema yote ni amani na baraka. Ningependa niseme majira haya yanapoenda kuachilia baraka ya maombi ya kuhitimisha kipindi hiki, nikualike sana mtu wa Mungu ambaye umekuwa ukitusikiliza na ukitufuatilia kwenye kipindi hiki, na ndugu watangazaji tulioko hapa katika madhabahu hii. Mungu amepafanya mahali hapa kuwa madhabahu yake takatifu, na Bwana amekwenda kusema na watu wake, na tayari yako maisha ya mtu yamekwenda kuanza ukurasa mwingine mpya. Na mimi niwatabirie mema tu. Huu ni mwezi mpya, ni majira mapya, yakawe ni majira mapya ya mwezi mpya wa baraka, katikati ya yule mtu aliyelia, katikati ya yule mtu aliyeonewa, katikati ya yule mtu aliyeteseka, katikati ya yule mtu aliyekuwa na furaha na amani katika hali ya kuongezeka, kwa yule aliyekuwa anatembea kwenye viwango vya baraka, ukawe ni mwezi wake wa kuongezeka, yakawe ni majira ya kuzidishwa, yakawe ni majira na nyakati ambazo Mungu atakwenda kufanya ushuhuda kwenye maisha yake. Haijalishi amezungukwa na mambo gani, haijalishi anapitia mapito gani, haijalishi hata mimi na nyinyi tulioko hapa katika kipindi hiki, katika madhabahu hii ya Site FM, haijalishi kuna mambo mangapi tunamwomba Mungu. Leo ni majira ya mwezi mpya na majira mapya ya baraka. Labda kabla sijaomba na kuhitimisha, mchungaji wa site amebarikiwa sana na huwa tunabarikiwa na uchungaji unaochunga kundi la Mungu kupitia huduma hii.
Msikilizaji, hivyo ndo ambavyo mtumishi wa Mungu leo amekuwa akitupatia kile ambacho amekiandaa, ametuandalia siku ya leo, hususan kwenye chakula cha kiroho.
Naam.
Mm.
Mimi naamini utakuwa umepokea kitu.
Kabisa.
Yaani katika haya yote ambayo amezungumza, tafuta la kwako moja tu. Yaani usihangaike na mengi ambayo ameyasema hapa, yaani tafuta la kwako moja ambalo utatembea nalo
Moja tu. Moja tu.
Naam.
mwezi huu mzima, kama ambavyo tulianza na sisi pale mwanzo.
Kabisa.
Usitafute kwamba pale alisema kitabu gani, pale alitaja vitabu vingi.
Tafuta neno lako moja.
Wewe tafuta kitu kimoja kwamba kumbe ili uwe na amani ni uwe na Mungu.
Naam.
Unaweza ukatoka na la kwako kwamba kumbe watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Kosa maarifa.
Kwa ili nisiangamizwe niwe na maarifa. Maarifa gani? Unawatafuta wa viongozi kama hawa, watumishi kama hawa, mambo yanakaa vizuri. Kwa wewe katika haya mengi ambayo yamezungumzwa, tafuta moja ambalo litaleta matokeo mazuri kwenye maisha yako.
Kabisa.